Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tunaendelea katika lugha ya level 1 ad-dars 47, lesson ya 47 46, katika bado tukiwa katika unit 6 ambayo inahusu swala, na sasa tunaingia katika alhiwar athani, conversation ya pili au mazungumzo ya pili, alhiwar athani. Hii hiwar athani baina ya Isam na Saleh. Isam na Saleh. Isam anaanza kwa mamkuzi, assalamu alaikum. Saleh anajibu wa alaikum salam. Isam anaendelea kusema ana musafirun ila Makka, ana musafirun ila Makka, mimi ni msafiri naelekea Makka, nenda Makka. Ila to, yani mimi ni musafir ila to Makka, I'm traveling to Makka, naelekea Makka. Ila aina anta musafir, na wewe unasafiri wapi, unakwenda wapi? Unasafiri kwenda wapi? Na wewe unasafiri kwenda wapi? Saleh asema ana musafirun ila almadina, mimi nasafiri nenda Madina. Limadha anta musafir ila Makka, auliza Saleh, kwa nini unasafiri kwenda Makka? Isam ajibu asema lisalati fi almasjid alharam, na nenda Makka lisala, lisala ni ili nisali, kwa ajili ya kuswali. Hii ni kueleza sababu, kwa sababu ya kuswali lisala, ni ili nisali fi almasjid alharam, katika msikiti wa mtukufu wa Makka. Naelekea Makka ili niswali fi almasjid alharam, katika msikiti mtukufu wa Makka inaitwa Masjid alharam. Walimadha anta musafir ila almadina, na wewe kwa nini usafiri kuelekea Madina? Saleh ajibu asema lisalati fi almasjid nabawi, na mimi pia nipate kuswali katika Masjid Nabawi, msikiti wa Madina wa Mtume. Aina satusalli aljumua, aina satusalli aljumua, na Ijumaa utaswali wapi sala ya Ijumaa? Isam asema fi almasjid alharam, hapo katika msikiti wa Haram, nitaswali Ijumaa ndani ya msikiti wa Alharam insha Allah. Wa aina satusalli aljumua, na wewe utaswali wapi Ijumaa? Saleh ajibu fi almasjid an-nabawi insha Allah, na mimi nitaswali katika msikiti wa Mtume Madina insha Allah. Kisha Isam amaliza kusema kaifa satusafiru ila almadina, vipi utasafiri kuelekea Madina? Kaifa ni vipi, how will you travel? Kaifa satusafiru ila almadina, vipi utasafiri kwenda Madina? Saleh ajibu asema arkabu taira, nitapanda ndege. Arkabu nitapanda, at-taira ni ndege, at-taira ndege. Wanasema nitapanda ndege, nitasafiri kwa kupanda ndege. Kwa hivyo hii ni hiwar fupi imemalizika alhamdulillah, baina ya Isam na Saleh, na inazungumzia kuhusu swala bado vile vile, na Isam ameanza kwa mkuzi, kisha asema Isam kwamba anaelekea Makka, ana musafir ila Makka. Ila aina anta musafir, na wewe unaelekea wapi? Na Saleh anaelezea anaelekea Madina. Isam asema baada ya kuulizwa kwa nini unasafiri Makka, asema mimi nasafiri ili nikaswali Masjid al-Haram. Na kisha auliza Saleh, na wewe kwa nini unasafiri kuelekea Madina? Asema lisalati fil Masjid Nabawi, na mimi naelekea ili nikaswali Masjid Nabawi. Na Isam naye asema kuwa Ijumaa ataswali katika msikiti wa Haram, naye pia Saleh asema ataswali Ijumaa katika Masjid Nabawi. Mwisho anamaliza kwa kuuliza kaifa, vipi, satusafir, vipi, satusafiru, satusafiru, vipi utasafiri. Yani sasa hii ni future tense, vipi utasafiri ila almadina, kuelekea Madina. Na Saleh asema arkabu, nitapanda, napanda ndege. Arkabu, napanda ndege, I will board a flight or airplane. Kwa hivyo tumemaliza hii hiwar. Sasa tunakuja katika mufradat, vocabulary zake, vocabulary ya hii hiwar. Kwa hivyo tuna hapa tunatizama, tuna undhur wastamih, na tunasikiliza na tunarudia hizi vocabulary. Kwa hivyo vocabulary ya kwanza ni Makka. Makka tunajua, kisha Almadina ni mji huu wa Madina. Alafu musafir, musafir ni msafiri, traveler. Musafir, msafiri. Yarkabu, anapanda.
Yarkabu anapanda. Almasjid alharam, msikiti mtukufu wa Makka, yani Masjid alharam. Almasjid an-Nabawi, msikiti mtukufu wa Madina. Salatu aljumua, swala ya Ijumaa, na taira ni ndege, aeroplane. Taira, aeroplane, ndege. Kwa hivyo hapo tulikuwa tumemaliza hizi mufradati nane, mufradat ambazo zingine zina majina zina neno moja na zingine zina maneno mawili kama hivi salatul jumua au almasjidu an-nabawi. Sasa tumemaliza na tunakuja katika tadrib, mazoezi, na tunajibu haya maswali. Ajib anil asila biikhtisar, tunajibu haya maswali kwa mukhtasar, nayo ni maswali tisa. Maswali tisa, ya kwanza mpaka swali la tisa. Man sayusafiru ila Makka, nani atasafiri Makka? Man sayusafiru ila almadina? Man sayusalli fi almasjid alharam, tunatoa jawabu katika hiwar. Man sayusalli fi almasjid an-nabawi? Aina almasjid alharam? Aina almasjid an-nabawi? Aina sayusalli Isam salat aljum'a? Aina sayusalli Salih salat aljum'a? Na mwisho ni man sayusafiru bitaira. Man sayusafiru bitaira. Tazama hapa yusafiru inakwenda kwa ba. Tunasema ba bi. Sayusafiru bi. Tunasema mathalan sausafiru bisayara, sausafiru bitaira, sausafiru bilqitar. Ba. Tunatumia ba wakati wa kueleza tunasafiri kwa kitu gani. Ikiwa nasafiri kwa gari nasema usafiru bisayara. Usafiru, mimi nasafiri, bisayara kwa gari, au usafiru bilqitar kwa treni. Kwa hivyo hii tunatumia ba ili kuonesha usafiri. Kwa hivyo kufika hapa itakuwa tumemaliza lesson hii ya 47, na hapa tunafikia kwenye kikomo. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.